Naam, karibu mtazamaji katika somo hili la leo. Hili somo ni jipya kabisa, nalo linahusu kilimo cha pilipili hoho. Tutaenda kuona magonjwa mbalimbali katika pilipili hoho. Magonjwa haya mtazamaji ni hatari sana katika zao hili la pilipili hoho, na vivyo tutaenda kuona na jinsi gani ya kuweza kuidhibiti. Mtazamaji, pilipili hoho ni moja ya zao ambalo lina uhitaji mkubwa sana katika soko na matumizi yake ni mengi sana. Hivyo sasa, ukiwa kama mkulima unahitaji ujue kwamba moja ya sababu inayoweza kupelekea kupata hasara kwa asilimia kubwa ni magonjwa yanayoweza kuathiri zao hili la pilipili hoho. Na ili uweze kujua sasa ni hatua gani utakaweza kuchukua ili uweze kudhibiti hayo magonjwa, lazima ufahamu kwanza hayo magonjwa na dalili zake zikoje. Na ukishajua hizo mapema, ni rahisi kujua kwamba utakapoona tu dalili fulani kwenye mazao yako, basi utachukua tahadhari ya haraka sana kuweza kukabiliana nayo. Sasa katika hili somo la leo tutaenda kuona hayo magonjwa ya pilipili hoho yanavyokuwa na dalili zake zikoje, na je, utatumia mbinu gani uweze kuyadhibiti magonjwa hayo. Karibu sana katika somo la leo. Mimi kuletea hili somo naitwa Amandus Rwambano. Mtazamaji, magonjwa yako mengi, lakini kuna magonjwa makuu matano yanayoisumbua sana zao hili la pilipili hoho. Na katika haya magonjwa matano tutaenda kuyaangalia kiundani zaidi na jinsi gani tutakaweza kuyadhibiti hayo magonjwa. Sasa katika ugonjwa wa kwanza ni ugonjwa unaitwa batobato. Mtazamaji, huu ugonjwa ni ugonjwa hatari sana kwa zao la pilipili hoho. Yaani ugonjwa huu husababishwa na virusi na huu ugonjwa huweza kuenezwa kiurahisi kabisa kutoka mmea mmoja hadi mmea mwingine. Ugonjwa huu ni rahisi sana kuenea, ni kwa sababu kuna wadudu wanaitwa vidukari au kimamba, na vile vile huweza kuenezwa na nzi weupe, jamii fulani, nzi fulani hivi, jamii wanakuwa ni weupe hivi kama hao unawaona, okay. Na wadudu naosema hao vidukari au kimamba ni hawa wadudu au hapo. Sasa hawa wadudu ni hatari sana, kwani wanaweza kutoa vimelea vya ugonjwa huu ambavyo ni virusi hivyo, vinaweza vikatoka mmea mmoja kwenda kwa mmea mwingine, kwani hivi vidukari vina sifa au vinapenda kufyonza utomvu ulioko kwenye mmea wa pilipili hoho. Kwa hiyo wao wanafyonza, wanavotoka wanavohamia kwenye mmea mwingine kwenda kufyonza, basi wanaondoka na hivi virusi kwenda kusambaza katika mmea mwingine. Kwa hiyo sasa shamba lako kama lina hawa wadudu au vidukari au kimamba na hao inzi weupe, lipo hatarini kueneza ugonjwa huu. Na ndio maana ukiona mmea wako umeanza tu kuathirika na shamba lako lina hawa wadudu au hawa inzi weupe, basi tegemea ndani ya muda mfupi mazao yako yote yanaweza kuathirika na huu ugonjwa wa batobato. Lakini hii itategemea tu kama jitihada madhubuti za kukabiliana na ugonjwa huu hazitachukuliwa mapema. Hivyo ni muhimu kujua dalili za awali kabisa katika miche yako. Hii itakusaidia sana kupambana na huu ugonjwa mara tu utakapoanza kuingia. Na mtazamaji, kama wewe ni mara kwa kwanza kufuatilia video katika channel hii, naomba tu usubscribe ili uweze kuwa mwanachama wa channel hii, kwani utaweza kupata masomo mbalimbali ya kuhusu kilimo, nawe atakusaidia katika shughuli zako za kilimo. Sasa twende tukaone dalili za ugonjwa huu wa batobato. Moja dalili ya ugonjwa huu ni kudumaa kwa mche, yaani mche unakuwa unadumaa. Lakini vile vile dalili nyingine ni majani yanakunjamana, yaani utakuta jani la mmea wa pilipili hoho unakunjamana kama linanyauka hivi, kunakuwa na mnyauko fulani ambao wenyewe jani linakuwa halipo laini, kwa hiyo linajikunja au linasinyaa. Sasa majani haya vile vile huweza kubadilika rangi na taratibu unatoka rangi ya kijani, basi baada ya muda hii rangi ya kijani itaanza kupotea na mwishowe unaenda mmea au ili jani linakuwa rangi ya njano. Lakini pia mtazamaji, ili tatizo linaweza likapatikana vile kwenye matunda, yani utakuta tunda linasinyaa ghafla, na tunda linaposinyaa hivi basi ujua kwamba hii ni moja kwa moja ni virusi hivi ambavyo vimevamia shamba lako. Kwa hizo ni dalili ambazo utakazoweza kuziona katika mmea wako, na utakapoona dalili kama hizo basi ujue kabisa moja kwa moja kwamba hapa nimevamiwa na ugonjwa wa batobato. Mtazamaji, twende tukaone sasa jinsi gani ya kuweza kudhibiti tatizo hili. Lakini ni kuambia kitu kimoja mtazamaji, kama ilivyo usugu wa virusi kwa wanyama, na ndivyo hivyo hivyo virusi vile vile ni sugu kwa mimea. Sasa kirusi kishaingia kwenye mmea, kukitoa kiukweli kuna kazi kubwa sana inatakiwa ifanyike, na huwa ni kazi sana kutibu ugonjwa endapo kama utakuwa umeingia kwenye shamba lako. Lakini kama utawahi mapema basi itakusaidia. Lakini zipo baadhi ya hatua utakazoweza kuzifanya za awali mapema kabisa. Kwanza kabisa ni kuhakikisha katika kitalu chako unakagua ile miche yako yote kabla hujaipeleka shambani, kwani mara nyingi sana huwa unaweza ukaondoka huu ugonjwa ukaondoka nao kwenye kitalu chako. Kwa hiyo kwenye kitalu pale hakikisha miche yako yote inakuwa safi na haina hizi dalili nilizosema, basi ni rahisi kubeba kupeleka shambani. Lakini kama itatokea kuna mche ambao umeonyesha hizo dalili nilizokuambia pale kwenye kitalu, basi unashauriwa kuondoa huo mche na kung'oa na kuteketeza kwa moto. Lakini pale shambani nako kama kuna baadhi ya miche iliyoanza kuonesha hiyo dalili, basi ni vizuri zaidi ukashauriwa kuing'oa hiyo miche mapema zaidi kabla ugonjwa hujasambaa. Kwa hiyo utang'oa hiyo miche na utaweza kuichoma kwa moto mbali kidogo, yani utaiteketeza hiyo miche yako mbali kidogo na eneo la shamba lako. Mtazamaji, njia nyingine ni kuhakikisha kwamba bustani yako inakuwa mbali na shamba lenye tumbaku au matango. Yani bustani yako hakikisha kwamba eneo linalokuzunguka kusiwe na mimea ya tumbaku au mimea ya matango. Mtazamaji, mimea hii inahifadhi inzi weupe kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kama bustani yako ya pilipili hoho, pembezoni mwa bustani yako kuna hii mimea, basi inashauriwa usipande hilo shamba lako la pilipili hoho na usipande hiyo pilipili hoho. Kwa hiyo ukipanda hapo basi unaelewa kwamba unatengeneza nafasi kubwa wa inzi weupe kutoka kwenye matango au kutoka kwenye tumbaku kuja na kuvamia shamba lako na kuweza kusambaza huu ugonjwa. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya mbinu zitakazoweza kusaidia kuweza kudhibiti ili tatizo, lakini lazima tukumbuke kwamba kwa kuwa ugonjwa ni vigumu sana kutibu, hivyo ni vizuri tukashauriwa kwamba tukafata kanuni bora za kilimo ili kuepuka tatizo hili la batobato. Sasa mtazamaji, twende tukaone ugonjwa wa pili, nao ni ugonjwa unaoitwa chule. Mtazamaji, huu ugonjwa ni ugonjwa wa ukungu unaoanzia kwenye mbegu, na ugonjwa huu unasababishwa na fungus. Na ugonjwa huu huweza kushambulia zao la pilipili hoho katika hatua zote za ukuaji, yani hatua zote, yani kwenye majani, lakini vile vile hadi kwenye matunda. Ugonjwa huu unaweza vile vile kuupata mimea hii ya pilipili hoho. Sasa hawa fangasi mara nyingi huwa kipindi cha unyevunyevu ndio wanazaliana kwa wingi sana. Kwa hiyo kupata ugonjwa huu katika kipindi hiki cha unyevunyevu asilimia ni kubwa zaidi. Mtazamaji, dalili za ugonjwa huu ni madoa. Utaona madoa madogodogo yanayoweza kuonekana kwenye majani yako, lakini vile vile utaweza kuona haya madoa kwenye matunda.
Madoa haya mtazamaji, yanakuwa yana maji maji, lakini yanakuwa na rangi ya kahawia au nyeusi. Sasa haya madoa utakapoyaona huwa yanaanza madogo, lakini baadaye huwa yanatanuka na kuwa makubwa, na utakapoona hizo dalili basi ujue kwamba hapa nimevamiwa na ugonjwa huu wa fangasi ambao ni chule katika mimea yangu ya pilipili hoho. Kwa hiyo kama nilivyosema, utaona kwenye majani, lakini vile vile haya madoa yataonekana vile vile kwenye matunda. Sasa tuende tukaone jinsi gani ya kuweza kudhibiti tatizo hili katika miche yako. Mtazamaji, njia sahihi ya kuhakikisha fangasi wanaondoka au ugonjwa huu unaondoka katika shamba lako ni kukinga zao lako, hasa kipindi cha unyevunyevu au kipindi kile cha mvua nyingi. Kwa hiyo hakikisha unakinga hii miche yako kwa dawa za ukungu ambazo hii sasa zitakusaidia kuweza kuwaondoa fangasi wasiweze kuja katika na kuvamia miche yako ya pilipili hoho. Lakini vile vile tunashauriwa kutumia mbegu ambazo ni safi zisizo na maambukizi ya magonjwa. Na vile vile tunashauriwa kupanda kwa nafasi zinazostahili, yani kutoka mche mmoja na mche mwingine. Usibananishe hii miche karibu karibu, kwa sababu ukibananisha basi nafasi ya kuambukizana hii miche inakuwa mkubwa. Lakini vile vile kuna mbinu au tabia ya kufanya kazi. Tuepuke kufanya kazi kipindi cha mvua. Yaani mvua ikiwa inanyesha au umande ukiwepo kwenye miche yako, basi si vizuri kupita mle na kufanya kazi. Kwanza kwani ni rahisi sana kubeba au fungus, kwa unaweza kuambukiza kutoka mche mmoja kwenda mche mwingine. Lakini njia hata ya umwagiliaji nayo, si vizuri kumwagilia maji juu ya majani ya mmea. Kwa hiyo kama unamwagia maji kwenye miche yako, basi usimwagie maji juu ya majani. Tunashauriwa kumwagia chini pale ya mmea ili kutoruhusu huu unyevunyevu kukaa juu kwa ajili ya kutengeneza our fungus. Kwa hiyo njia nzuri sana ya umwagiliaji hapa sasa, ile njia ya umwagiliaji kwa njia ya matone itakusaidia sana kukabiliana na tatizo hili. Na mtazamaji, hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza katika video hii. Tumeangalia magonjwa mawili, lakini bado magonjwa mengine yaliyobaki. Naomba tukutane katika toleo linalofuata. Kwa ushauri, swali lolote kuhusiana na somo hili, naomba usisahau kutuandikia hapo chini, nasi tutaweza kuyafanyia kazi, aidha kwa wajibu hapo hapo au kuyafanyia kazi hilo swali lako na kuweza kulijibu katika toleo la video linalofuata. Hadi wakati mwingine, tunakutakia kila la heri katika shughuli zako za kilimo. Kwaheri.